Hukumu unazitoa, kumbe zako ni za kweli, nimetambua. And justified when you judge. Surely I was sinful at birth. Cheki anaanza kukumbuka sasa kama mambo yaliyotokea. Conceiving. Yawezekana mama alikuwa ameshamwambia wewe mtoto ulipatikana hivi na hivi, au yawezekana ni revelation ambayo inatokea tunapokuwa kiukweli. Nilikuwa naongea na vijana wa high school mahali fulani, nikamwambia kuna dhambi unaweza ukaitaja. Mungu, this time niko serious. Niko serious this time. Nilikuwa naongea na vijana. Kwa hiyo akasema kwamba hata alipokuwa anatungwa mimba ilikuwa ni kwa njia isiyo sawa sawa. Yet you desired faithfulness even in the womb. In the womb, Mungu anahitaji faithfulness. Watoto wanapatikanaje? Patikanaje? Ni rehema za Mungu zinatutunza. You taught me wisdom in that secret place. Wisdom ya watoto kumbe haitokani hapa tukianza kuwapeleka baby class St. Columbus na maeneo yetu, lakini tunapokuwa na watoto ni muhimu sana kuendelea kuwakabidhi kwa Mungu. Why? Huko ndio kunatoka wisdom. Halafu anasema yet, anasema number 7, cleanse me with hyssop and I will be clean. Wash me and I will be whiter than snow. Let me hear joy and gladness. Dhambi haileti joy and gladness. Let the bones crushed rejoice. Tunapotenda dhambi Roho anakusema sisi tunatetemeka. Hide your face from my sin. Ni mbaya mno. And blot out all my iniquity. Create, oh goodness me, create in me a pure heart, O God, and renew my steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence. Usinitoe ninapoomba, usinitoe ninaposema asante, usinikatae ninapokuja kuambia mjomba wangu hawezi. Usifanye hivyo kwa sababu ya dhambi zangu, nisamehe kabisa, na wala take your Holy Spirit from me. Usinitoe Holy Spirit kutoka kwangu, but restore to me the joy of your salvation. Wokovu wa Mungu husababisha furaha kwetu. And grant me a willing spirit to sustain me. Then I will teach transgressors your ways. Ni commitment sasa. Tunapokuwa tumeokolewa, tunapokuwa St. Columbus, sio wewe tu, wokovu is way beyond you. Inahitaji ifike pia na sehemu zingine, mtaani, kwenye biashara zako, kwa majirani zako. Sisi tu hapa tusikuone au msinione tu mimi nimeokoka hapa, lakini huko nje niko tofauti. Na anasema deliver me from the guilt of bloodshed. Oh God, you who are God, my Savior. Huyu alikuwa guilty na bloodshed pia. Je, sisi tuko guilty na vitu gani? And my tongue will sing of your righteousness. Anaona akisamehewa kabisa, akaanza kumsifu Mungu. Akasema, open my lips, Lord, and my mouth will declare your praise. You do not delight in sacrifice, or I would bring it. Huyu alikuwa na sacrifice nyingi kama za wanyama, lakini anasema ili nifanye jambo jema, hautegemezi sadaka inaweza kupita, lakini there is something else. You do not take pleasure in burnt offering. My sacrifice, oh God, I like this, is a broken spirit, a broken and contrite heart. You, God, will not despise. Mioyo yetu ndiyo kwanza Mungu anahitaji. 100,000 milioni 7 tunazoweka kwenye basket sio zile anazozihitaji, ila zilizotoka kwenye mioyo iliyo safi Bwana Mungu anazihitaji. Hallelujah. I thank God. May it please. Okay, I just want to stop here. Hallelujah. Tumeona ambacho angalau kilikuwa kinapita, nimeona niwe ninaachia naelezea kidogo ili angalau tuweze kuapply maisha yetu yako sehemu gani. Hebu piga picha moyo wako. Tuko guilty kwa mambo yapi? Kuna mtu mmoja nakumbuka, nilikuwa niko nchi fulani, akawa hafanikiwi mambo yake, kila kitu yuko sawa, anafunga, anaomba, lakini biashara yake alikuwa na oven kubwa, lakini biashara yake alikuwa haifanikiwi. Anaomba, anatubu, lakini siku moja mtu mmoja akaja akamwambia haulipi VAT. Alipoanza tu kulipa VAT, lilikuwa ni kosa la serikali, lakini pia alikuwa anamkosea Mungu. Ilikuwa ni wickedness kwa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anashindwa kuachilia baraka. Alipofanya tu hivyo, baraka zikaachiliwa kwake na biashara yake ikakua. Mambo mengine wapendwa, Kuwekewa mikono. Mambo mengine, kumbuka sisi tunawakilisha ufalme wa Mungu. Tunaishije hapa duniani, rightly au kwa akili zetu au kwa mashinikizo yetu? Hebu tunaposimama, endelea kuachilia moyo wako. Achilia moyo wako kibinafsi, lakini pia tutaona baadaye as a family tutaenda kidogo kidogo. Natamani tubaki hapa kwa sababu hakuna sababu ya kumshukuru Mungu, lakini kuna mtu ambaye labda haliendi vizuri. Kwa hivyo mruhusu Mungu, ana search kwa kutumia Roho Mtakatifu. Hakuchapi, hanichapi, ila anataka tu kunisaidia na kuniweka mahali ambapo nitakaa sawa na Mungu, ili hatimaye niweze kupata haki zangu kama mwana wa Mungu. Naomba tusimame. Natamani mtu mmoja miongoni mwetu atuongoze kwa wimbo wa kuabudu.
Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Nani wa upendo kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Tunasema hakuna kama wewe. Tunasema hakuna. Tunasema hakuna kama wewe Bwana, kama wewe mwenye nguvu kama wewe Jehova, mwenye upendo kama wewe we Bwana, jemedari nyakati zote kama wewe, mwaminifu kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna Yesu kama wewe.
Hebu tuende kwa kiwango cha kwako binafsi.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mfalme Mungu wetu, twaja mbele za uso wako kwa rehema zetu.
How are you? What is exactly happening in your life? Maisha yako yakoje? Tusimame tukwende kwenye hile eneo la kwako wewe, sio la meo, la kwako. Twende mbele za Mungu.
Asante kwa ajili ya majira na saa na wakati huu, Bwana, twaja mbele za uso wako jemedari mkuu, Mungu uliyetukuka sawa na Daudi katika Zaburi ya 51 anasema, E Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, nitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima.
Baba yetu wa mbinguni, ninakuja kukushukuru Baba, zako. Ninakuja mbele zako Yesu, ninakuja mbele zako Bwana, nirehemu, nirehemu Bwana, nirehemu jambo chochote Baba,
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uhuru, mamangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, na utadumisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, zifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbie moyo safi, ufanye upya roho itulie ndani yangu. Usinitenge na uso wako, na Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho wepesi. Nitawafundisha wakosa njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, niponye damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, ifungue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako.
Maana ukiweza dhabihu ningetoa urejee sadaka za kuteketezwa, dhabihu za Mungu lililovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu utaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radha yako juu ya mtu Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na dhabihu zake na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Baba, kwa wingi wa rehema zako hizo twaja mbele za uso wako, wewe Mungu unayetujua vyema, e Bwana, unayejua mioyo yetu, e mfalme wa wafalme, twajikabidhi mikononi mwako tukiomba rehema zako. Neno lako linasema tukisema hatuna dhambi tunasema uongo, bali Mungu ni kwa rehema zako na kwa upendo wako ulio mkuu na tusamehe. Zaburi ya 103 mstari wa 7 unasema, e Bwana, neno lako linasema katika Zaburi ya 103 ya kwamba e nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lako takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, usahau fadhili zake zote, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, ushibisha na maozo wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai. Wewe ndiye Mungu unayetusamehe maovu yetu yote na kutuponya na magonjwa yetu yote. Baba, kwa wingi wa rehema zako tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba uturehemu, uturehemu e Bwana, turehemu, ututakase kwa damu yako yenye thamani, Kristo Yesu. Utukubali tunapokuja mbele za uso wako, kwa maana kwa njia ya toba Mungu unaziachilia rehema zako juu yetu. Baba, twaita rehema zako, rehema, rehema, rehema zako juu ya maisha yetu tunapokuja na kuliitia jina lako takatifu. E Bwana, utukubali kusimama mbele za uso wako kama watoto wachanga tusio na hatia mbele za uso wako. Kubali toba e Bwana hii tunaileta mbele za uso wako, utukubali tunaposogea mbele za uso wako katika jina la Yesu.
Tunapoendelea na maombi, naomba tuingie kwenye kipengele cha familia. Katika mwili wa Kristo, familia yako ikoje? Labda kuna wakati fulani familia zetu zinakuwa ziko involved hata kwenye mambo ya kimila. This is the time. Hebu tafakari, familia yako inaendaje? Mahusiano yako na watu wengine wanaokuzunguka yakoje? Wokovu ni kwa Mungu, lakini pia ni kwa watu wengine. Huo ndio msalaba ulipo. Hebu ipige picha familia kama familia, uhusika wako binafsi kwenye familia ukoje? Kama kuna mahali umeshindwa kufanya wajibu wako kwenye familia, this is now the time to renew au kunyanyua tena na kufufua mahusiano yako, contribution yako kwenye familia. Twende mbele za Mungu. Baba yangu,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo twaja mbele za uso wako, e mfalme wa wafalme, twajileta sisi na familia zetu mikononi mwako. Kama Musa alivyosimama mbele ya Farao, alimwambia kwamba tuache sisi na watoto zetu na wake zetu tukamwabudu Mungu wetu. Baba, nasi tunapokuja mbele za uso wako majira na wakati huu, Bwana, twazileta na familia zetu mbele za uso wako, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo twazileta familia zetu mbele za uso wako, kama Ayubu ambapo watoto wake walipokusanyika kila siku katika karamu, aliamka asubuhi na mapema akatoa dhabihu na kutubu kwa ajili ya familia yake. Bwana, nasi tunazileta familia zetu mikononi mwako. Umetupatia watoto e Bwana ambao tunao e Bwana katika familia, waume na wake ndani ya familia. Mungu, tutajikabidhi mikononi mwako tena majira na wakati e Bwana, twazileta familia zetu mikononi mwako e Bwana. Bwana, familia ni baraka e Bwana, lakini familia watu wanapokengeuka kwenda kinyume na mapenzi yako e Bwana, ule utukufu wako unaondoka, kama watoto wa Eli ambavyo waliunajisi ukuhani alikuwa anatumika nao baba yao, walipohusika kuzinajisi dhabihu ambazo watu walizileta hekaluni. E Mungu, kupendezwa nao, ijapokuwa walikuwa ni watoto wa kuhani. Na sisi Bwana twaja mbele za uso wako katika ukuhani huu ambao umetupatia e Bwana, tunao watoto wakati mwingine wanaweza kuhusika unajisi ukuhani tulionao e Bwana mabwana, na kutokana na tendo hilo la watoto wa Eli kwenda kinyume na ukuhani, maandiko yanasema ikawa ni Ikabodi, inamaanisha utukufu wa Mungu uliondoka. Nasi Bwana twaomba utukufu wako e Mungu usiondoke maishani mwetu. Jalia e Mungu familia zetu zikae katika kusudi la mapenzi yako, ili Bwana ututakabali majira na wakati wote, na familia zetu zibariki na kuzisaidia katika jina la Yesu Kristo.
tunapoendelea na maombi, wana wa Mungu, naomba tulipeleke kanisa letu, lipeleke kwa toba. Yamkini kuna mahali ambapo hatujafanya wajibu wetu sawa sawa. Yamkini kama uongozi, yamkini kama waumini, hebu tujipeleke kama tulivyo mbele za Mungu. Tumwambie Mungu,
Katika jina la Yesu Kristo twaja mbele za uso wako.
Twaja kukushukuru as a PCEA Father, as a PCEA here in Tanzania, in Uganda, in Kenya, na mahali popote ulipo Bwana, watu wako Bwana, because of issue.
Asante e Bwana mabwana, asante e Mungu kwa ajili ya kanisa lako la Presbyterian Church of East Africa Tanzania Mission Presbytery katika ushirika huu wa St. Columbus. Twaja mbele za uso wako e Bwana mabwana, wewe ambao ulisimamisha madhabahu ya kanisa hili ambayo imedumu ndani ya taifa hili kwa zaidi ya miaka 60.
Yamkini Baba kwa tumeshindwa kukuongoza yamkini tumeshindwa kufanya namna ambavyo Baba uliiweka na kuisimamisha.
Tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii e Bwana, kwa sababu ulisema wewe unaisimamisha madhabahu e Bwana, ya kwamba ni mahali ambapo umeliketisha jina lako, ili tukiomba Mungu ukapate kusikia.
Ee Mungu Baba, tunaomba utusamehe, ee Bwana. Angalia uongozi, angalia Baba church leaders, angalia Baba katika yamkini ni vijana, yamkini ni watoto, yamkini ni wazee.
Twaja mbele za uso wako, twaileta kanisa e Bwana na madhabahu hii ambayo umetupatia e Bwana kuja kukusanyika na kuita e Bwana.
Ee Mungu, angalia, yamkini ni wababa.
Twaomba rehema zako e Bwana kama kanisa, twaomba rehema zako kama kanisa.
Ee Mungu angalia, mahali tulipokosea, ee Mungu tusafishe.
Twatubu kwa ajili e Bwana ya kanisa, natubu e Bwana kwa ajili e Bwana ya wachungaji e Bwana, natubu kwa ajili ya wazee wa kanisa, natubu kwa ajili ya mashemasi, natubu kwa ajili ya wainjilisti, natubu kwa ajili ya viongozi wa vikundi, natubu kwa ajili ya waumini wote e Bwana katika kanisa, katika jina la Yesu.
Pengine ni kwa ajili ya uongozi, yamkini ee Mungu shusha rehema zako, ee Bwana. We need so much, ee Bwana, kwa ajili ya mambo mengine, ee Bwana. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Mwokozi tusamehe, tusamehe ee Bwana. Sisi ambao umetupatia majukumu, umetupatia responsibilities, namna ya uongozi, tusamehe.
Natubu kwa ajili ya vikundi vyetu kuanzia e Bwana Women's Guild, PCMF, Evangelism, Sunday School e Bwana.
Turehemu, ee Bwana, achilia amani katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya majukumu, lakini tuko hapa Baba kwa ajili ya uongozi.
Natubu kwa ajili ya kila kamati zinazohusika na kanisa. Twatubu e Bwana mabwana, pale ambapo yamkini e Mungu hatufanyi vizuri, twaomba rehema zako, twaomba rehema zako, twaomba rehema zako, tukilisogeza kanisa mikononi mwako.
Turehemu na kutusaidia kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuwa ni mwema, hata Baba kuweza kutusamehe kwa ni wewe peke yake Baba.
Ulisema utalijenga kanisa lako na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Ukisema Baba hatuna dhambi, tunajidanganya.
Baba, tunaenda kinyume na kila hila na malango yote ya kuzimu yanayopambana na kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe Baba kweli peke yake unaonekana you are right, you are always right and you always proven wrong.
Malango ya kuzimu tunayasambaratisha, hayana mamlaka yoyote ya kupigana na kanisa lako e Bwana, katika jina la Yesu.
Mungu tusaidie, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, asante, asante Mwokozi wetu.
Asante kwa maana utatusaidia. Asante Bwana, tulikabidhi kanisa mikononi mwako, tukiamini wewe ni Mungu utakwenda kutusaidia kwa jina la Yesu.
Na kipengele kingine cha mwisho katika hii sehemu ni kuomba kwa ajili ya Universal Church, makanisa yote ambayo Mungu ameyasimamia. Sasa hivi kuna makanisa mengi na tunaona jinsi ambavyo mengine ni ngumu hata kuyatenganisha yaliyo ya kweli na yasiyo ya kweli. Makanisa yanayofanana na ukweli yameingia ndani, yanaharibu watu wengi, na pengine amechukua hata wadogo zetu, ndugu zetu, dada zetu. In a real sense they are perishing. Wameenda kule pasipo kujua, lakini they are selling their souls directly to the devil's plate. Hebu twende mbele za Mungu, baadaye tutakuja kukipata kipengele baadaye. But just say sorry kwa ajili ya kanisa. Mahali pengine tumeruhusu wanapigana pigana, tunapigana pigana, tunasigana sigana. Mahali pengine tunaona mwenzetu hata kama sio PCEA ameshutumiwa, hatuwezi hata kusimama kuteteana, kusema no, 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 lakini mbona amefanya hivi, mbona hivi. Hebu tumuombe Mungu aturehemu as a universal church. Hatuko hapa kama Lutheran, hatuko kama PCEA, hatuko kama Baptist. We are here as a body of Christ, the very same body that God redeemed by selling out of his begotten, the only begotten Son. He didn't die for PCEA only. He didn't die for that. He died for everybody. Sisi ambao tumechaguliwa kurepresent mwili wa Kristo hapa, hebu tuombe Mungu aturehemu. Tuombe Mungu atusamehe. Yamkini hatuja stand out na hata kusema no na kusema hapana, lakini yamkini tumenyamaza kimya. Ni sawa, pengine hatujapata nafasi, lakini kuna mahali, kuna namna ambavyo pengine tunaweza kuwa tunafundisha au kuna namna ambavyo tunakuwa equipped. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile, sisi ni binadamu. Hebu tuende mbele za Mungu kwa niaba ya kanisa zima ulimwenguni, tumwambie Mungu tusaidie. Huko baadaye tutakuja kutana kwamba tunaomba Mungu atutie nguvu sisi, but as for now tuombe Mungu atusaidie. And the church begins with you. Kumwambia Mungu atusamehe. Baba yetu wa mbinguni, tunapenda kukushukuru.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo twaleta kanisa lako duniani ambalo ni mwili wa Kristo.
Umetuweka hapa Baba kwa ajili ya kuweza mission. Hatuko tu hapa kwa ajili ya mambo mengine, wala tuko hapa Baba kwa ajili ya kutangaza kazi yako.
Asante kwa sababu wewe ndio ilo kanisa ambalo Bwana ulilifia, e Bwana, ukasema na hata ile siku ya mwisho watu wa taifa na lugha na jamaa mbalimbali watakusanyika waliovaa mavazi meupe wakimsifu na kumwinua mwana kondoo.
Lakini katikati yake Baba, ni rahisi kusahau kitu gani ambacho Baba ulituweka hapa. Na ndio maana ukasema Baba, hapa duniani tayari kuna walimu wa uongo, kuna false prophets, na hawatokei mahali pengine.
Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo umelinunua kwa damu yako, e Mungu wa mbinguni.
Mara nyingi wametokea very within ourselves, wameliacha kundi la kweli, wengine wameanza kuanzisha siku katika ukweli, labda ni kwa sababu ya popularity, labda kwa sababu ya fame,
Tunaiomba neema yako wewe ambaye ulisema utalijenga kanisa lako na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Kipindi hiki
Labda kwa sababu zingine tofauti, na wengine wametoka kwa sababu wana maagano kabisa na katika ulimwengu wa kiroho.
Hali za mvurugano wa kila namna. Kipindi hiki ambacho tunaona hata mafundisho mengine ambayo yapo kinyume na Biblia, tunapoona mafundisho mengine yapo kinyume na kanisa, e Bwana, ni kwa sababu kanisa lako wakati mwingine adui amejaribu kulivamia kwa namna moja ama nyingine, lakini uko Mungu ambao uliahidi utalijenga kanisa lako na malango ya kuzimu hayataliweza.
Baba, tusamehe, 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 tusamehe Baba, achilia roho ya neema. Yamkini Baba ni kwa sababu tu ya pesa na matukufu ya watu wameua mpaka ndugu zao, tumeua ndugu zetu kwa namna mbalimbali kwa sababu tu ya haya mambo ya Ee Baba, tunaomba neema yako itusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Tunaliombea kanisa lako ambalo umeliweka, e Bwana, katika mataifa mbalimbali, kanisa lako kama madhehebu mbalimbali.
Tunaomba Baba, wote tuweze kuwa safi kwa kile ambacho Baba umetuelekeza.
Twaiomba neema yako juu yao, twaiomba neema yako juu yao, twaiomba baraka yako juu yao, ya kwamba kama kanisa, e Bwana, lako ambalo umelichagua na umeliita kutoka mataifa mbalimbali na madhehebu mbalimbali, tunaliombea ushindi, e Bwana.
Umesema sisi ni open letter, umesema ni Bwana uliopenyelewa. Tusaidie.
Kanisa lako liendelee kusonga mbele katika taifa hili, e Bwana, kwa ajili ya kuwasababisha wasioamini waweze kuja kwako Kristo Yesu. Ujumbe wa msalaba, ujumbe wa wokovu, e Bwana, weze kuhubiriwa, e Bwana, ili wengi waje, e Mfalme wa falme, na kanisa lako kama mwili wako Kristo uendelee kuongezeka ndani ya taifa hili na katika dunia nzima. Tunakubariki, e Bwana, tunalihimidi jina lako takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
Ni wewe, tegemeo letu ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
Yesu ni wewe, Baba jibu letu ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba yangu ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana,
Haleluya. Tunaweza tukaketi kidogo, kama una nguvu unaweza kuendelea kusimama. Na kipindi hiki tunaenda kufanya kipindi cha maombi. Tumemaliza kipengele cha shukrani, kumwambia Mungu asante kwa mambo mbalimbali yako binafsi, sehemu yako kwenye familia, kwenye kanisa na kwenye ulimwengu huu. Tumesema Mungu tusamehe kwa mfululizo huo ambao nimeutoa, lakini sasa hivi tena tunaenda kuomba specially kwa ajili ya familia. Namkaribisha Dada Mary ambaye atatupitisha katika hicho kipengele. Karibu sana Dada Mary.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema wakati wote.
Wakati wote Mungu ni mwema, hasa siku ya leo.
Hai. Tunamshukuru Mungu kwa muda huu mwingine tena ambao tunaingia kwenye maombi ya familia, na naamini sisi wote ni kama familia moja ya Kristo, sababu tuna familia zetu za kimwili ambazo muda huu nataka tuingie kwenye maombi na tutaongozwa na neno ambalo liko kwenye kitabu cha Exodus ambapo Musa alipokuwa anapambana na Firauni akawa amepitisha mambo mengi, wataenda aende na wanaume, aende na wanawake, aache watoto, lakini mwisho wa siku akafikia kwamba achukue watu wote. Tunaposoma katika mstari wa Exodus 12 mstari wa kitabu cha Kutoka 12 kwenda pale tu mstari wa 31, ili tunapoingia kwenye familia tubebe familia zetu kwa ujumla, kama vile Musa alisimama na akasimama kwamba hatakubali kwenda na wanaume peke yake, hatakubali kwenda na watoto peke yake, hatakubali kuacha wanawake nyumbani.
Wengine sitaenda peke yangu na wanaume kama Firauni alivyokuwa anataka, wala sitaenda peke yangu na wanawake tuwashe watoto nyumbani, lakini alitaka waende kwa ujumla wote wa familia nzima, na sio familia tu, ni na kila kitu ambacho Mungu alikuwa amewabariki nacho. Na tutasoma katika mstari wa 31, tukianzia mstari wa 30, Biblia inasema Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa ni kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimo kufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muda huu tutaweza kusimama, tunasimama na familia zetu kwa ujumla wake, na tutaombea mambo mbalimbali kwenye familia zetu. Tayari tushaomba kwenye msamaha katika familia zetu. Sasa hivi naomba tu tusimame tuombee wale ambao yamkini kwenye familia zetu hawajamjua Mungu, ili hata tunapoenda hii safari ya imani tusiwe kwamba wengine tunamjua Mungu lakini wengine hawamjui Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuwa namuomba dada Agnes atuongoze tu kwa wimbo mmoja wa kuabudu, alafu tutaombea ambao hawajamjua Mungu katika familia zetu.
Funua neema yako, familia zetu zikujue. Funua neema yako, na watoto wetu wakujue. Funua neema yako, familia zetu zikujue. Yesu, funua neema yako, watoto Yesu, funua neema yako, marafiki zetu wakujue. Funua neema yako, mataifa yakujue. Funua neema yako, familia zetu zikujue. Funua neema yako, marafiki zetu wakujue.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo twaja mbele za uso wako tena, e Bwana, wewe Mungu wetu, mfalme Mungu uliyetukuka, e Bwana, tumejifunza katika neno lako hili kwa habari ya wana wa Israeli ambavyo walitoka Misri wao na familia ili waende wakamtumikie Mungu. Baba, nasi tunakushukuru, twaja mbele za uso wako e Bwana, twaleta familia zetu, jamaa zetu, ndugu zetu, e Bwana mabwana, ambao umeweka kwenye familia zetu, katika nyumba za baba zetu, katika nyumba za mama zetu, twaleta mikononi mwako e Mungu wa mbinguni. Wale ambao yamkini hawajakutana na neema yako e Bwana, wale ambao hawajakutana na neema yako ya wokovu, wale ambao wanaishi maisha ya kipagani nje na wewe Mungu e Bwana, twaiomba neema yako iwafuatilie e Bwana. Roho e Bwana ile ya hofu ya Mungu e Mfalme wa falme, tunaitamka hiyo e Bwana, roho ya kumcha Mungu ndani ya mioyo ya watu wako e Bwana, wale ambao yamkini ni Wakristo kwa majina, wale ambao yamkini Wakristo kwa ubatizo, lakini kuna mahali wameenda kinyume nawe e Bwana Mungu, ile neema yako ya kuwarejesha e Bwana twaitamka, ile neema yako ya kuwarejesha tunaitamka e Bwana, hiyo neema yako e Mfalme ya wokovu tunaitamka e Mfalme wa falme, ikawafuatilie. Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, tunakuita e Mfalme wa falme. Neno lako lasema hakuna ajaye kwa Kristo asipovutwa na Baba. Twasi e Bwana Baba, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu unaowavuta wengi kuja kwako e Mfalme, hiyo roho tunakutamka e Bwana, gusa mioyo ya ndugu zetu wengi, Gusa mioyo ya marafiki zetu wengi ambao wapo kinyume na Mungu, waliofungwa na maisha mabaya ya dhambi, waliofungwa na vifungo vya uovu. Neema yako ya wokovu e Bwana ikawafikirie. Neema yako yenye uwezo wa kuvunja nira, neema yako yenye uwezo wa kuvunja vifungo vya kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Ile kiu na shauku inayovuta katika dhambi e Bwana, wakapate kufunguliwa katika hali hiyo e Bwana, bali wekeza hiyo roho ya kumcha Bwana, kiu na shauku ya kumpenda Mungu, kama neno lako linavyosema katika Zaburi, e Mfalme wa Wafalme, ambapo inatamka kama ayala atamanivo mito ya maji ya uzima, ndivyo na mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba nami moyo wangu umekutamani e Bwana. Nasi tunaomba e Mfalme wa Wafalme, hiyo shauku na hamu ya watu wako kuvutwa kwako e Bwana, ndio tunaitamka. Zikumbuke familia zetu e Bwana, kumbuka jamii zetu e Bwana mabwana, usiwapite e Bwana, usiwaache. Neema yako ya wokovu tunaitamka juu yao, neema yako ya wokovu tunaitamka juu yao. Waliopotoka e Bwana, tuone ukiwarejesha, walioenda mbali nawe e Bwana, tuone wakiletwa tena kwako e Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na kuadhimisha ya kwamba habari njema tutaisikia, habari njema itatamkwa e Bwana juu ya wale ndugu zetu waliopelekwa, waliotolewa kwenye mapenzi yako na kupelekwa mbali nawe e Bwana. Kwa maombi haya Mungu utakwenda kukutana nao, kwa maombi haya utakwenda kuwarejesha waliofungwa na vifungo vya ulevi na uharibifu wa kila namna. E Bwana, neema yako ikawarejeshe, neema yako ikawafungue e Bwana, neema yako ikalete uamsho ndani ya mioyo yao ili wavutwe kwako katika jina la Yesu. Simba wa Yuda, mfalme wa falme, tunakuadhimisha ya kwamba utazisaidia familia zetu, jamii zetu e Bwana, ili wote wakapate kukujua wewe mfalme, kama tulivyokuabudu, ya kwamba neema yako ifunuliwe. Nasi tunaomba Bwana neema yako ifunuliwe juu ya familia zetu, juu ya jamii zetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuadhimisha e Bwana, tunakuinua mfalme wa falme.
Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, tuinue watoto wetu mbele za Mungu, tuwakabidhi mbele za Mungu, haijalishi umri wao, haijalishi wako mahali gani, tuwaombee kwa sababu Mungu anawapenda. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wake Ayubu alikuwa anatoa na dhabihu kabisa kwa habari ya watoto wake, na sisi tumesimama mahali hapa, tuna watoto wetu hatuwazai, wengine wako tunawalea. Tuwainue mbele za Mungu, twende mbele za Mungu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nalihimidi na litukuzwe jina lako takatifu, e mfalme wa falme. Tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya watoto ambao umetupatia e mfalme wa falme. Neno lako lasema kwenye kile kitabu cha Isaya sura 66 mstari wa 9, ukasema ya kwamba wewe ndio waletaye wana karibu na kuzaliwa, na wewe uzalishaye je ulifunge tumbo. Bwana, wewe ndiye ambaye umetupatia watoto, ya kwamba ni kwa neema tu umetupatia watoto e Bwana, katika maisha yetu e Bwana, katika ndoa zetu umetupatia watoto e Bwana. Watoto ni baraka e Bwana mfalme, ni zawadi ya kipekee ambayo umetupatia e Bwana. Na sisi tunasimama kama mtumishi wako Ayubu ambavyo watoto wake hakuwaacha tu katika hali ya kawaida, hata walipokusanyika katika karamu zao asubuhi aliamka akatoa dhabihu na akawaombea mbele za Mungu. Baba, watoto wetu tunawaleta mikononi mwako, wengine wako mbali na sisi huko mashuleni. Ni wewe Mungu unayewajua, ni wewe Mungu unayewafahamu. Wakati mwingine tukiwa karibu na wao tunazijua nyendo zao, lakini wako mbali e Bwana. Wewe ndio unayejua mienendo yao, wewe ndio unayejua wanapoingia na hata wanapotoka. Tunawaleta mikononi mwako e Bwana, namleta Precious mikononi mwako kule aliko e Bwana. Baba, namkabidhi kwako nikijua wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa. Endelea e Bwana kumfuatilia katika maisha yake, kile ambacho e Bwana tulimfunza katika hali ya kukujua e Mungu kikaendelea kudumu e Bwana maishani mwake, mahali pale alipo e Bwana wa Bwana, akiinue e Mungu wa mbinguni, aendelee kudumu katika kusudi la mapenzi yako e Bwana, ila za adui na mipango yake haina nafasi juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya uchaji, ile roho ya kukupenda wewe e Bwana, endelee kudumu ndani mwake. Grace twamleta mikononi mwako e Bwana.
Sawa na jina lake ya kwamba ni Neema. Hiyo neema yako iendelee kumfuatilia, hiyo neema yako iendelee kumwinua, hiyo neema yako iendelee kumwezesha katika kukupenda, katika kukuishia wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na wainua tena, e Bwana, mikononi mwako Glorious na Prosperity, mikononi mwako ya kwamba e Bwana watoto hao wakuwe e Bwana katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu wa mbinguni, e mfalme wa wafalme, katika ukuhani huu ambao Bwana tutawalinda na kuwaelekeza kwako, Mungu akadumu katika mapenzi yako, adui na mamlaka ya kuwaiba, katika jina la Yesu. Twaleta watoto wetu e Mungu kama familia ya St. Columbus, twaleta mikononi mwako wote wanaoitanishwa ndani ya kanisa hili, ya kwamba Bwana tunawakabidhi kwako, adui na mamlaka yote ile juu yao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa maombi haya endelea kufunika watoto wetu, kwa maombi haya endelea kuwashikilia watoto wetu, kwa maombi haya endelea kuwatunza watoto wetu, kwa maombi haya e Bwana endelea kuwekeza hiyo hofu yako juu yao, katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka hata baraka zako za mwili ziwe juu yao, ukasema imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi yake Mwenyezi wapa akili, pumzi yako Mwenyezi inawapa akili, iwape akili katika kukujua wewe, iwape akili katika maisha yao, katika masomo yao, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uwe pamoja na wao, tunda la Roho likaonekane kwao ambao ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, utu wema na uaminifu na upole na kiasi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana utawasaidia kwa jina la Yesu.
Tuombee kazi za mikono yetu, tuombee ndugu zetu wa kike na wa kiume mahali walipo. Tuombe Mungu akawabariki na akawe mwema kwao katika jina la Yesu Kristo. Tujitenganishe na mambo ambayo na maagano ya mababu zetu na mabibi zetu, na tutamke baraka juu ya maisha yao na maisha yetu. Twende mbele za Mungu.
Baba, kwa jina la Yesu twaja mbele za uso wako. Wewe ni Mungu wa baraka, Mungu wa mapenzi tele. E Bwana, uliahidi ya kwamba utabariki kazi za mikono yetu. Twaja mbele za uso wako e Bwana, tukizidai ahadi zako e Bwana, tukizidai baraka zako juu ya maisha yetu. E Bwana, mambo yote yanayosimama kati yetu na baraka zetu, iwe ni maagano, iwe ni vifungo vya ukoo ama vya ukabila, maroho yote ya ufukara na umasikini, maroho yote yanayoturudisha nyuma, maroho yote yanayorudisha familia zetu nyuma, roho zote zinazosababisha mafanikio ya muda mfupi ama kumiliki mema kwa muda mfupi, katika jina la Yesu twaenda kinyume na roho za giza, maroho ya uharibifu yanayosimama kupingana na maisha yetu, yanayosimama kupingana na breakthrough, yanayosimama kupingana na upenyo katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Ile damu ya thamani ya Yesu Kristo tunaitamka juu ya watoto wetu, tunaitamka juu ya jamii zetu, tunaitamka hiyo neema yako e Bwana, tukipingana na kila maagano na roho zote za uharibifu zinazosimama kuzuia baraka, zinazosimama kusababisha maisha e Bwana ya kutokuinuka katika jamii zetu, katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kila nira zote, kila vifungo vyote, kila uharibifu wa aina yote katika jina la Yesu. Adui wa msalaba tunakupinga na kazi zako zote, una mamlaka. Mungu uliahidi utabariki kazi za mikono yetu, tunaomba bariki kazi za mikono za jamii zetu katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachofanyika katika kazi halali za mikono yetu, Bwana kumbuka na baraka zako uziachilie juu yetu, ukasema kumbuka neno lako kwa maana ya kwamba mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini ingawa alikuwa tajiri, ili nyinyi mkapate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Baba, twaomba sawa na ahadi hiyo, utukumbuke, ukumbuke na kubariki familia zetu. Uliyesema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, katika jina la Yesu tunakubariki ya kwamba
Tuombee ndoa zetu, tuombee wake na waume, tuwakumbuke hata yamkini wengine kwenye familia zetu hawajapata hiyo neema ya kuwa katika ndoa, au wako kwenye ndoa ambazo zimefarakanyika. Tuwainue mbele za Mungu, maana ndiye alianzisha familia. Tuanzishe na tuanzie na familia zetu. Tuombee wale ambao wako kwenye changamoto kwenye ndoa zao, tuwainue wote, maana Mungu anaweza mambo yote.
Ile ya uharibifu katika ndoa, maroho ya mafarakano, maroho yanayoondoa hali ya kutokuelewana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo twazileta ndoa mikononi mwako. Maandiko yanasema, enyi waume mkae na wake zenu kwa akili. Tunaomba kwa ajili ya wanaume, e Bwana, ya kwamba zile akili ambazo unazikusudia kwa wanaume ili kuwawezesha kuishi maisha ya ndoa kwa akili. Baba, ninaomba kwa ajili ya jamii ya wanaume leo katika ndoa. E Roho Mtakatifu, ninasihi e Bwana, wewe ndiye ambaye maandiko yanasema ya kwamba wewe ndiye mwalimu wa kweli. Baba, funza na utusaidie e Bwana, utupe neema yako na ufahamu katika akili ili tuweze kuziongoza vema ndoa zetu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ukasema mwanamke mpumbavu huiharibu ndoa yake kwa mikono yake. Bwana, tunaamini ya kwamba utawahekimisha watu katika ndoa ili e Bwana ndoa ziweze kwenda e Mungu kwa hekima itokayo kwako.
Jamani, tuombee kazi za mikono yetu kwenye familia zetu, tuombee kazi za mikono yetu ili Mungu akatubariki tupate baraka ambazo anasema ni kusudi juu yake. Tuombee hata ndugu zetu walio mbali, walio karibu, tuombee kazi za mikono yao, tuombee biashara zao, tuombee kitega uchumi ambacho tunachokifanya na kikawe cha faida. Mungu anasema kwamba anatufundisha kwa faida, anatufundisha ili tupate manufaa yote mbele za Mungu, maana anaweza.
Baba, tunakushukuru, tunakuhimidi, ni mfalme wa falme, e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya uchumi, e Bwana, maisha ya uchumi e Bwana, katika familia tunaombea e Bwana uchumi, e Mfalme. Maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, e Bwana, ukasema malazi yawe safi, na ukasema waume wakae na wake zao kwa hekima, ili kuomba kwao kusije kukazuiliwa. Bwana, zile baraka unazozihitaji katika familia e Bwana, katika ndoa zetu, tunaomba e Mungu ubariki ile mema ya kazi ya mikono yetu katika ndoa yaonekane e Bwana, ile mema ya kazi zetu katika familia yaonekane e Bwana, katika jina la Yesu. Neno lako lasema wewe ndio unatufundisha ili kupata faida. Baba Mungu wetu, tusaidie ya kwamba wewe ndio utaendelea kutusaidia e Bwana, utaendelea kutufundisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili katika biashara zetu tuweze kuwekeza kwa hekima na tuweze kuona faida katika jina la Yesu. Tupe hekima ya kujua ni maeneo gani sahihi ya kuwekeza ili tuweze kupata baraka na mafanikio yetu. Tunakataa maroho ya giza ya chuma ulete, maroho yote ya giza ya chuma ulete na uharibifu yanayochukua baraka za watu, yanayoingilia kati mema ya watu, katika jina la Yesu. Tunapingana roho za uharibifu, hazina mamlaka e Bwana. Kila tunachokifanya kwa kazi ya mikono yetu, Mungu katukumbuke na kutubariki katika jina la Yesu.
Tunapoenda kumaliza, tuombee familia kanisa hili letu, wengine wako mahali hapa mpaka wako kwenye kazi zao, hawangeweza kufika mahali hapa. Tuinue familia zao mikononi mwa Mungu. Tunapoenda kumaliza.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaziinua familia zote za St. Columbus, walioko maofisini, walioko e Bwana katika shughuli za namna yote. Umetuita kama jamii e Bwana, watu wa mataifa mbalimbali, umetuita watu wa jinsia mbalimbali, waume, wake, watoto, wazee, tuwaleta mikononi mwako e Bwana. Wakumbuke kwa sababu na wao umewaleta e Bwana kwenye kanisa hili, umewaleta e Bwana katika jamii hii ya kanisa lako ili kuifanya kazi yako mahali hapa. Nasi tunawakumbuka kwa sababu wamekuwa ni baraka kwa kanisa hili e Bwana. Tunawaleta mikononi mwako, wakumbuke e Bwana, watunze kokote walipo, tunawainua mikononi mwako, hata kama hatuko nao mahali hapa kimwili, lakini e Bwana kwa jinsi ya rohoni tuwasogeza mbele zako, wakumbuke, uwakumbuke e Bwana, uwakumbuke na uwasaidie e Bwana, hata wale ambao imani zao zimekengeuka, wale ambao yamkini hata imani zao wamenajisiwa na wengine e Bwana, na kusababisha wawe mbali nao. Mungu, tuwaleta mikononi mwako, ya kwamba uwasaidie, ya kwamba uongoze kwa neema na baraka na nguvu zitokazo mikononi mwako. Wewe ni Mungu unayesikia dua na sala na maombi yetu. Tunakabidhi familia zetu kama St. Columbus mikononi mwako.
Fanya ambalo ni sehemu zetu za kazi, mahali ambapo tunaandikwa kazi au shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya. Tunaenda kusimamia mstari wa Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16. Biblia inasema, "You are the salt of the earth, but if the salt loses its saltness, how can it be made salt again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on a stand and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven." Kwa ujumla, huu mstari unatuonesha jinsi ambavyo sisi tupo mahali tulipo sehemu zetu za kazi ili kuwakilisha au kumwakilisha Kristo. Maisha yetu yanawakilisha kile ambacho Yesu amefanya maishani mwetu. Ndiyo maana tunapaswa kuwa kama chumvi, kwa maana ya kuleta muonjo, to bring taste, na kazi nyingine nyingi za chumvi. Lakini tunakuwa kama light ili kwamba watu wasitembee gizani, wamuone Kristo kwamba ni kweli anaweza kuokoa, anaweza kubariki, anaweza kuongoza na kadhalika na kadhalika. So twende mbele za Mungu basically tukiongelea nadhani mambo kama mawili. Kitu cha kwanza ni integrity, yani ile nidhamu ya kupita kiasi. Unafanya wajibu wako pasipo hata bosi wako kuwa anakuona. That is what is called integrity. Sijui neno lake la uadilifu. Neno la Kiswahili ni uadilifu. Yaani unafanya kazi pasipo hata mtu yoyote kukuona, unafanya wajibu kupita hata kile ambacho umeambiwa. Tuombe Mungu kwa ajili ya integrity, lakini pia tuombe Mungu kwa ajili ya kibali cha Mungu. Nilikuwa nafikiria hii jinsi ambavyo watu wengi sana wanakosa haki zao. Sisi ambao tuko makazini ni mtu tu anatengeneza, tusiangalie nyuma. Jinsi ambavyo watu kwenye sehemu zao za kazi wanadhulumiwa haki zao, wananyang'anywa haki zao. Kuna promotion inakuja hawapewi, majira yamefika ya kuongezewa mishahara wanapitwa. Kuna safari zinakuja, kuna kipindi cha masomo kinakuja, lakini watu wengine wote wanaweza wakaenda. Lakini wengine labda kwa sababu tu wameshindwa kufanya vitu vingine au kuridhia matakwa ya viongozi wao. Wanawake wananyanyaswa sana katika hili, of course na wanaume. Lakini tuombe Mungu kwa ajili ya favor na haki za wafanyikazi. You are representing God's kingdom at your working place. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba twende katika hili eneo, alafu mchungaji atakuwa anajiandaa kuja na ombi kuhusiana na kanisa, na kutoka hapo tutaingia moja kwa moja kwenye neno la Mungu ambalo pia yeye ndiye atakayetusimamia na kutuongoza. Kwa hivyo twende kwa Mungu tukiomba kwa ajili ya maeneo yetu ya kazi, kwamba Mungu atusaidie kuwa ni filimbi, atusaidie kuwa ni mifereji, atusaidie kuwa ni signpost. Watu wakituona matendo yetu yaliyo mema wasitutukuze sisi, bali wamtukuze Kristo aliyoko juu ambaye anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tena tusimame. Yote yanawezekana, yote
Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana.
alipo. Twende mbele za Mungu wana wa Mungu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, katika
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ili mradi tuwepo hapa duniani kuna mahala ambapo umetuweka, tunafanya kazi, actually hatufanyi kazi, tunahudumu.
tunajulikana kwa
Damu umeokoa maisha yetu, umetufanya kuwa ni watumishi.
tunaendelea kuomba
Damu umetuokoa
Kwa mamlaka ya jina la Yesu nasimamisha kila mashambulio na roho ya kila roho kila nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Nchi za mbali ambapo sisi wazazi tulikuwa tunawapusha, hatupo tena, lakini wana integrity kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu itaendelea kuwasimamia na kuwakumbusha kufanya yote sawa sawa na jinsi ambavyo Baba wamekusudiwa, watafanya zaidi tofauti na hata vile ambavyo imeandikwa kwenye mikataba yao.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu usiyeshindwa siku zote.
Utawapatia ubunifu, utaachilia uadilifu wa hali ya juu, utasababisha kuwa na uponyaji, utaachilia baraka nyingi, utaachilia favor maeneo yote mbalimbali yaliyoshikiliwa na Ibilisi kupitia watu mbalimbali walio na ufedhuli katika maeneo ya kazi.
Asante kwa sababu ni mwaminifu kwa wingi wa zako, kwa wingi wa neema yako, kwa wingi wa huruma zako, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wewe ni kiongozi, uingie Mungu ya kwamba wewe ni mwema, ya kwamba wewe ni mwema, ya kwamba wewe ni mwema, ya kwamba wewe ni mfalme wa wote, kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Baba, utaenda kuwapigania, utawashindia, hata ukianzia na sisi tulioko hapa St. Columbus, kwa ajili ya utukufu mkubwa wa jina lako. Ee Baba, rejesha heshima katika maeneo ya kazi, rejesha Baba uadilifu, rejesha haki, rejesha Baba mercy, rejesha Baba kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Roho Mtakatifu, mahali kiongozi, mfalme daima. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu na unapoonekana katika vyote.
Asante Yesu kwa kuwa unaweza. Asante Jehova kwa kuwa unastahili. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
Umesema wanapotumaini wako ninawaponya na kuwainua watu na amani ya kwa jina la Yesu Kristo.
Ni wewe peke yako uliye mkimbiliaji wetu, ni wewe peke yako uliye msaada wetu. Tunakuinua ee Mungu, tunakutukuza ee Baba. Haki ya mtu haitapotezwa, haki ya mtu haitanyang'anywa wala kupotoshwa wala kukopeshwa kwa mtu mwingine.
Mwana wa Mungu uliye hai, asante mfalme wa
Haki za watu zitasimama. Walio na makesi mbalimbali, Mungu utawapigania. Wanaomwagwa machozi kwa sababu ya fedha za kwao, Mungu utawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, pokea heshima zote na utukufu wote katika jina la Yesu Kristo. Yote
Yanawezekana,
kwako Yesu,
yanawezekana,
alipo
Yesu, yanawezekana,
yote,
yanawezekana,
oh, yote.
yanawezekana, yanawezekana.
Karibu mwenyekiti kwa ajili ya maombi ya kanisa.
Mwamba we ni imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka unisafi na dhambi, unifanya mshindi wa kazi zote pia sitimizi sheria nijapofanya bidii nikilia maudhi hayaishi makosa, ndiwe Bwana asifiwe. Basi tunakwenda kuomba ombi letu la mwisho, tunakwenda kuomba kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kanisa kwanza, tukiwa na ahadi hii moja. Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake ya kwamba watu wananitamka ya kwamba mimi ni nani? Maandiko wanasema, wengine wakasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni nabii yule. Wakasema yote waliosema, lakini mwisho wakauliza, na ninyi nanyi mnanisema mimi kuwa ni nani? Petro akajibu akasema, wewe ni Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko anasema Yesu akamwambia, si damu na nyama vimekufunulia haya, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Na akamwambia, wewe ni Simoni Petro, na katika wewe nitalijenga kanisa langu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Kupitia hilo ni kwamba kanisa la Kristo lina ahadi ya kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini anatamka malango ya kuzimu? Inamaanisha uwepo wa kanisa hapa duniani unaleta athari kwa Kwenye ufalme wa giza. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna adui anayepambana na kanisa ni shetani na malango yake nini? Ya kuzimu. Kwa tunapoliombea kanisa, tujue kwamba tunaliombea tukiwa na ahadi ya kwamba malango ya kuzimu hayataliweza. Hata kama yanajaribu, lakini hayatafanyaje? Hayataliweza. Mtu mmoja analitumia neno katika Yeremia, anasema watashindana lakini hawatashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Moja ya jambo nataka tuombeni kwa habari ya kanisa, malango ya kuzimu kama yanajaribu hayataweza kufanyaje? Kushinda. Hayataweza kushinda kwa sababu watu wa Mungu wanafanyaje? Wanaomba. Juzi kwenye WhatsApp group ya wachungaji wa Tanzania Mission Presbytery, mchungaji mmoja alirusha clip inaonyesha kwamba kuna kanisa linaloitwa KKAM, Lutheran Church of East Africa. Sisi tuna Presbyterian Church of East Africa na Tanzania kuna Lutheran Church of East Africa inaitwa KKAM, kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Afrika Mashariki, KKAM. Siliporusha kuna wachungaji wakashangaa, wakasema, hii imetokea lini? Nikamwambia, mbona imekuwepo karibu miaka 3 hii inaitwa KKAM. Sema inakuwaje hivi? Nikamwambia, mimi katika kujibu kwangu nikasema siku zote kanisa lina vita. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukikuta kanisa limetulia liko shwari tu, basi pia wakati mwingine tujiulize, inawezekana labda tumejipatanisha na adui. Lakini kama kanisa likisimama katika makusudi yake, adui siku zote lazima kuwe na mtikisiko. Ndani ya mtikisiko watu wa Mungu wanapaswa wasiamaki, kwa sababu wajue kanisa lipo duniani kukabiliana nani? Na adui. Na kwenye theology wanasema kuna triumphant church na kuna militant. Tumeshakusikiaga hizo terms, ndio? Kuna kanisa ambalo lipo vitani na kanisa ambalo limeshinda. Si wana theologians wenzangu, si mmeipata hiyo? Hamja kusikiaga hivyo vitu viwili, kanisa lililoshinda na kanisa lililopo vitani. St. Columbus sio kanisa lililoshinda, ni kanisa ambalo lipo vitani. Lililoshinda ni ile baada ya rapture, kanisa likitwaliwa ndio tunasema lile limeshinda. Sema amina wewe. Mwambie jirani yako uko vitani. Na ukishindwa uendi. Ni lazima upigane vita vya imani ushinde, ndio utakuwa miongoni mwa kanisa lililoshinda. Lakini ukiwa hapa duniani bado kanisa upo katika vita vya imani, bado spiritual warfare. Lazima upambane spiritual warfare, kwa maana malango ya kuzimu yanapambana na kanisa, na sio mimi kanisa. Kanisa ni wewe na nani? Na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo prayer item moja wapo tutakwenda kuomba, kuombea Mungu akupe nguvu za rohoni ili kupambana na malango ya kuzimu. Tunahitaji uwe wale wanaitwaje wale? Prayer warriors ambao watasimama katika imani na kupambana na adui. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini la mwisho, Mungu atuwezeshe tuweze kushuhudia imani yetu, ndio tukaleta ile inaitwa anakazo, compelling power, namna ya kuwashurutisha, mamlaka ya kuwashurutisha watu waje kwa nani? Kwa Kristo. Wewe ni dereva wa daladala, hata kwenye daladala bado una nafasi ya kumshuhudia Yesu. Sema amina wewe. Brother Ali anasafiri huko na huko, hata huko unakokwenda una nafasi ya kuitumia compelling power kuwashurutisha watu waje kwa nani? Kwa Kristo. Na wewe uliwahi kumshurutisha kwa compelling power mpaka shehe akaja hapa St. Columbus, bado itumie tena hiyo compelling power kuwaleta wengi kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tukasimama tukaombe hitaji, muombe Mungu akupe nguvu za rohoni kuvipiga vita vyema vya imani, ili malango ya kuzimu yasiyo na mamlaka na kanisa kama wewe na kanisa kwa ujumla kama St. Columbus. Twende mbele za Mungu na tukaombe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Deliverance.
There is healing, deliverance, wonder working in the blood
Baba, kwa jina la Yesu, twaja mbele za uso wako e Bwana. Asante kwa sababu kila mmoja mmoja e Bwana ni kanisa lako e Bwana ambalo umelinunua kwa damu yako e Bwana. Ukamwambia Petro ya kwamba wewe ni Simoni Petro, na katika wewe utalijenga kanisa langu. Baba, kila mmoja hapo umemwita kwa kusudi la kulijenga kanisa lako, na ukaahidi ya kwamba malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Twaomba nguvu e Bwana, twaomba nguvu kwa jinsi ya rohoni, nguvu za uwezo wako e Bwana zitakazotuwezesha e Bwana kuvipiga vita vizuri vya imani e Bwana, kwa maana umetuahidi ya kwamba malango ya kuzimu hayataweza kutushinda, malango ya kuzimu hayataweza kutushinda, malango ya wachawi na wanga na mapepo na majini na nguvu za kuzimu zinazopigana e Bwana na kanisa ambalo ni mwili wako e Bwana, malango ya kuzimu hayana mamlaka yoyote ya kutushinda, kwa sababu ipo ahadi, ipo ahadi, ipo ahadi kwa ajili ya kanisa. Nasi tunakushukuru kwa ajili ya hiyo ahadi ambayo umetuahidi. Sisi ni washindi, na ninaomba nguvu za rohoni kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu e Bwana. Ukasema kwa habari ya zile silaha kabisa, chapeo ya wokovu kichwani, ili ya haki kifuani, kweli kiunoni, upanga wa Roho wako Bwana, tukifungua mifuko tayari kutoka Injili, tukikamata ngao ya imani ambayo kwa hiyo twaizima mishale yote yenye moto ya hila za shetani. Baba, kwa nguvu hizo mishale ya adui haina mamlaka juu yetu, mishale ya adui haina mamlaka juu ya St. Columbus, mishale ya adui haina mamlaka juu ya kila eneo la maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, weka nguvu zako e Bwana juu ya maisha yetu, weka nguvu zako juu ya maisha yetu, weka nguvu zako juu ya kila eneo la maisha yetu, ili Bwana kanisa lako utupe ushindi e Bwana, kinyume na uvamizi, kinyume na mipango yote e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, asante kwa sababu ni Mungu utaendelea kutusaidia ya kwamba e Bwana utaendelea kutuwezesha kwa neema itokayo mikononi mwako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante
Asante Yesu, asante Yesu,
asante,
asante Yesu, asante Yesu, asante.
asante Yesu, asante, asante Yesu, asante. You are God,
You
Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Hebu muombe Mungu ya kwamba akupe ujasiri wa kuishuhudia imani yako kwa watu wengine. Omba Mungu akupe ujasiri huo. Baba, twaja mbele za uso wako, umetuweka kwenye jamii zetu, umetuweka maeneo ya kazi, umetuweka kwa jamii zetu, watu ambao yamkini hawajaisikia Injili, na sisi uliotutuma katikati ya watu wako, e Bwana. Twaomba Mungu tupe ujasiri, tupe ujasiri wa kuishuhudia imani yetu mahali popote unapotuweka. Leo tunaziona imani nyingine za upotofu, lakini zina watu ambao ni jasiri wa kushuhudia huo upotofu kwa watu. Lakini Bwana, sisi ambao umetupa Injili ya kweli, umetupa Kristo mwana wako, wakati mwingine tumepoteza huo ujasiri. Naomba Bwana neema yako, ujasiri kwa kila mmoja wetu, e Bwana, ili aweze kuishuhudia hiyo kweli yako, ili kanisa lako, e Bwana, duniani likapate kujengwa. Ninakushukuru e Bwana, ninakutukuza ya kwamba wewe ni mfalme, unaweza yote, utatusaidia e Bwana kwa uweza na kwa nguvu zitokazo mikononi mwako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu tumeomba na hata kuamini, amen. We lift your name, Almighty God. We bow before your throne. We magnify, we magnify your holy name. We bow before your throne. We magnify, we magnify your holy name. We bow before your throne. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisaidie tena kumpa jirani yako mkono wa kushoto na wa kulia, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Alafu muulize uko hai ama uko hoi. Muulize swali, mwambie jirani uko hai ama uko hoi. Amesemaje? Amesema yuko hoi. Washindi walio hai basi wapunge mkono juu. Basi walio hoi nao basi wapunge mkono juu basi. Inamaanisha kama kwa walio hai hujapunga mkono basi naamini sote tuko hai. Jina la Bwana libarikiwe. Huu wa wenzetu wa kamati ya uinjilisti ambao wameona ni vizuri siku hii ambayo ni ya sikukuu tuitumie kwa ajili ya kuomba. Bwana asifiwe. Wenzetu walikuwa na siku nzima ya Jumamosi walikuwa wanaomba, na tunashukuru kwa maombi yao, na hata walipokuja na ajenda hii, namshukuru Mungu, nimeona mahudhurio mazuri sana. St. Columbus kwa namba hii, nimbariki Mungu ya kwamba jambo hili wamefanya kazi nzuri. Yamkini walianza kuomba na ndio maana na Mungu ametupa breakthrough ya namna hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi nataka tukashirikishane maneno ya Mungu siku ya leo katika kile kitabu cha Nehemia. Niliona kwa sababu ajenda yetu ya leo tunafunga na kuomba, basi tutafakari kitabu hiki cha Nehemia, hiyo sura ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mwisho, tutaingia mpaka sura ya pili mstari wa 5. Kama uko mahali hapo, kitabu ni cha Nehemia chapter 1 verse 1 to 11, then chapter 2 verse 1 to 5. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho kabisa, alafu tutaingia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia katika mwezi wa Kislev, sio Kingsley, babangu ndio kuna Kingsley. Katika mwezi wa Kislev, Katika Hebrew kalenda kuna mwezi unaitwa hivyo, mwezi wa Kislev, mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia, wale remnants, huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano na agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno hili ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Mstari wa 10, basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako uliohodari. E Bwana, nakusihi ulitege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Ile sura ya pili baada ya maombi yake kuyamaliza. Mstari wa kwanza anasema ikawa katika mwezi wa Nisan. Kule tulianza na mwezi wa Kislev na hapa ni mwezi wa Nisan. Sasa usiseme Nissan gari, hii ni miezi katika Hebrew calendar. Sema katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20, mfalme Artashasta na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote. Mstari wa pili anasema basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako nawe una ugonjwa? Nini hii? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Hebu pacheki hapo vizuri mstari wa 4. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Ingekuwa ni swali unaulizwa wewe, una haja gani unayotaka kuniomba Ali? Pana alama question mark. Labda ungerukia hapo ukasema Mungu, lakini napenda una haja gani unataka kuniomba? Inasemaje mwenye Biblia ya Kiswahili ama ya Kiingereza?
The king said unto me, For what dost thou make request? So I prayed to thee, God of
So I prayed, so I prayed. Kama ungekuwa wewe ungesema nipatie, lakini nasema so I prayed.
I prayed.
Unauliza una haja gani? Ingekuwa mimi Msamila ningesema nipe promotion, iwe Mstari wa 6, nikamwambia mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako naipata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, kupitia maandiko haya ambapo siku ya leo, kwa sababu tuko mahali hapa tukifunga na kuomba siku ya leo na kulitia jina la Bwana, nimeona ni vizuri tuangalie neno hili ambalo linahusiana na maombi aliyoomba huyu mtu anayeitwa Nehemia, maombi ya kufunga na kuomba. Maandiko yanaeleza kwa habari ya Nehemia. Nehemia hakuwa mtu wa kawaida, hapana. Kama kuna wengine tunaomba kwa habari ya promotion, Mungu atuinue, huyu alikuwa promoted kwa maana alikuwa anafanya kazi kubwa Ikulu, Magogoni, pale unapojua Mama Samia ambako ndiko ikulu yake. Huyu naye alikuwa anafanya kazi Ikulu kwa mfalme, alikuwa ni kapera, alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, mtu mkubwa sana. Inamaanisha juisi ikiandaliwa kabla hajanywa mfalme anakunywa yeye kwanza. Najua kwamba hapa hakuna kitu kibaya kama unaona ikiandaliwa mahanjumati kabla hajala yeye anakunywa. Unaona huyu mtu alikuwa ni mtu mkubwa sana. Alikuwa promoted, alikuwa anafanya kazi nzuri. Ingekuwa kwenye familia zetu tunasema huyu ametoboa, hana haja na wengine, lakini alikuwa anafanya kazi hiyo nzuri, bado alikuwa na moyo kwa ajili ya ndugu zake. Maandiko yanasema akiwa huko akapata taarifa kwamba alikuja mtu mmoja ambaye alitoka Yerusalemu. Alipokuja yeye akiwa huko uhamishoni, akiwa ndo anamhudumia mfalme, ana nafasi hiyo kubwa. Mtu anakuja kutoka kwa Yerusalemu, alipomuona anaitwa nani? Maandiko yanasema akamuuliza swali ya kwamba vipi habari za nyumbani huko ulikotoka, watu wako kwenye hali gani? Anamwambia Yerusalemu, mji ambao uliokuwa katika utukufu mkubwa, leo uko katika hali ya ukiwa. Anasema watu, la kwanza, watu wamo katika dhiki nyingi na mji umebomolewa. Anasema ukuta umeangushwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Maandiko anasema hata alipoyasikia maneno hayo. Na mimi nikuulize, unaposikia jambo ama unapoona jambo. Juzi alisema mwinjilisti jambo la kipekee sana, akasema mliona wakati wa uzinduzi wa nini ilikuwa Olympic, ulisema wakati wa ufunguzi wa Olympic mliona? Mimi mchungaji Msamaila sikuona. Kwa hiyo hata ulipoongea vile nilihitaji kwenda nione nini kilichoendelea. Kusema kweli, kama ulisikia ama kama uliona, sijui moyo wako unasukuma na nini baada ya kusikia mambo hayo. Huyu aliposikia habari hizo za mabaya yalipotokea, maandiko anasema mwitikio wake, anasema akaketi, akasema akuishia tu kuketi, anasema nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu. Na maombi yake alipokuwa anayaomba ni maombi ambayo alikuwa na mpangilio. Kwanza alianza na toba, toba ya kumlilia Mungu kwa maovu yaliyofanyika. Akaikumbuka na ahadi Mungu aliyosema kupitia Musa ya kwamba ninyi mkikosa mkienda nje yangu, mimi nitawatawanya katika mataifa, lakini mkinirudia nitawakusanya kutoka kila sehemu mlipo. Sasa maandiko anasema akawa katika maombi yale, na alianza kuyaomba hayo maombi kuanzia mwezi unaoitwa wa Kislev mpaka tunaingia sura ya pili mwezi wa Nisani. Tunaambiwa huyu mtu inamaanisha alikuwa katika hali ya maombi hayo. Sasa imeingia mwezi huo wa Nisani, anaendelea katika utumishi wake katika hali ya maombi, amefunikwa na upako wa maombi. Unajua, ngoja nikwambie ndugu zangu, waombaji wanajulikana na wasioomba wanafanyaje? Wanajulikana. Na ndio maana kuna wakati mwingine pia hata kwenye intercessory prayer kuna wakati nasemaga, jamani, usituvutie maombi ukatuombea masaa mawili nyumbani unaomba hivyo.
Nani? Mbele za Mungu. Tulishakaa magotini mbele za Mungu, na tukija kwenye fellowship zetu tunakutana tukiuendeleza mwendelezo huu. Huyu jamaa hata alipotokea anasabu mbele za mfalme, hali aliyokuwa nayo, maandiko yanasema hakumwambia mfalme. Mfalme mwenyewe alianza kuvutwa kumuuliza akiwa na hudumu na hiyo divai mbele za mfalme, yeye kama mnyweshaji, kama cupbearer. Maandiko yanasema mfalme akamwambia, mbona naona umesikitika uso na una ugonjwa nini isipokuwa huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana kwamba sasa anawezaje, eh? Ndipo akaanza kumfungukia watu wetu wako katika shida na katika mashutumu na kila, akamwambia una haja gani unayotaka nikupatie? Nisema nahitaji silaha za vita, nahitaji mtutu wa bunduki, nahitaji jeshi. Lakini alipouliza una haja gani, maandiko anasema basi ndipo nikafanyaje? Nikamuomba Mungu. Alafu akamweleza haja yake. Alipomweleza haja yake, ukisoma huko mbele, akapewa mahitaji yake yote mpaka yaliyopitiliza, na akakuwa na jeshi la kumpeleka huko anapokwenda, akakuwa na msitu ambao ataweza kwenda kupata hizo bidhaa anazohitaji kwa ajili ya kwenda kujenga ukuta. Wakati mwingine ni vizuri sana tunapoomba tuombe na tumaanishe. Ukiomba ukaweka kwanza maslahi ya mapenzi ya Mungu mbele kuliko kile unachohitaji ufanyiwe, Mungu akifanya wakati mwingine anaweza kufanya zaidi ya vile unavyotaka. Utakuwa promotion unaitaka, inawezekana hata ukaambiwa na familia ukasomeshewa na ukakuwa zaidi ya vile unavyovikusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Kupitia maandiko haya mimi nataka tutafakari mambo machache kupitia andiko hili. La kwanza niseme maombi ya toba ni ufunguo wa kuzifungulia rehema za Mungu. Maombi ya toba ni ufunguo wa kuzifungulia rehema za Mungu. Utaona huyu mtu alipoingia katika maombi yake haya ya kuulilia huu mji, cha kwanza alitanguliza toba. Alisema hivyo katika ule mstari wa 6, ukisema pale mbele anasema, anamwambia Mungu, tega sikio lako, macho yako yakafunguke, upate kusikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Anaomba kwa ajili ya taifa zima na nyumba ya baba yake. Ninaomba kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Ninaomba kwa ajili ya nyumba ya baba yangu wa Stewart Msamila. Ninaomba kwa ajili ya nyumba ya mama yangu ya Chiku na Hakimu bin Nauji. Sio uji porridge hapa. Kuna watu huko wanaitwa kabila yao ile kabila ya kina Mkapa wanaitwa Wamakua. Huyu mtu anaomba rehema, na huwa tunasemaga siku zote kwa mtu mwombaji, unapokwenda mbele za Mungu, maombi ya toba ni ufunguo wa kumsababisha Mungu ajibu maombi yako, kwa sababu katika toba Mungu ndipo anapoleta huruma zake na msamaha wake kwa njia ya rehema. Na ndio maana kuna ule mfumo anasema tunapokwenda kuomba, cha kwanza tunatumia ule mfumo unaitwa AUSO. Kiingereza wanasema ACTS. Ya kwanza tunaanza adoration, cha pili confession, cha tatu thanksgiving, cha nne ndio supplication. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi yote tunaanza na confession. Huyu naye kupitia andiko tunajifunza kwamba tunapokwenda mbele ya maombi, hata kama ni haya maombi tunasema kufunga na kuomba, tulianza na toba. Na wewe nikwambia kwamba kama kuna sehemu unapotaka Mungu aziachilie rehema zake kwako, alete breakthrough kwako, maombi ya rehema ni ya muhimu sana, maombi ya toba. Lakini jambo la pili, katika maombi, mapenzi ya Mungu yanapaswa yawe kipaumbele cha kwanza. Katika maombi yako, mapenzi ya Mungu ndio yanapaswa yawe kipaumbele chako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Simon hapo katika maombi yake alikuwa anasema kuna wakati mwingine Mungu anaweza akaona kama Kwa utajiri huu utamtoa kwangu, basi asubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Na unasikia kuna wengine mtu anasema, Mungu naomba kama utanipa vingi nikukufuru. Na mwisho mtu anatafuta mapenzi ya Mungu kuliko mahitaji yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunachokiona katika sura ya pili mstari wa 4 na wa 5, anaambiwa sema haja yako unayotaka nikupatie. Cha kwanza akatanguliza kufanyaje? Anasema basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Haja yako, lakini cha kwanza anatanguliza mapenzi ya Mungu kwanza, anamuomba Mungu ndipo akamwambia mahitaji yake. Ndugu zangu wapendwa, anasema wakati mwingine ni vizuri tumuulize Mungu juu ya mahitaji yetu hata kabla hatujaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, nahitaji promotion. Lakini je, promotion hii Mungu wa mbinguni isinitoe kwako, iniwezeshe niweze kuyafanya mapenzi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati watu walikuwa wananiambia, mchungaji, nunua gari, nunua gari, huu ni wakati wako kununua gari. Tangu nilikuwa Mbweni wakati na mwinjilisti, nunua gari, nunua gari, nunua gari. Nimeenda Arusha, nunua gari, nunua gari. Nimekuja St. Siku moja nikawaambia watu, mimi sihitaji gari kwa wakati huu. Kama litakuja alafu nitaanza kuwasumbua wazee wa kanisa. Mama jamani, mama mtawali, hivi una chochote kwenye M-Pesa unirushie, kwa maana kiwese kimekata hapo barabarani. Hilo gari silihitaji. Kama litakuwa mzigo kwa wengine. Kama hilo gari litakuja litanisababisha nishindwe kubeba majukumu yangu kwenye familia, libaki huko huko liliko. Mungu akileta baraka yoyote ile isinisababishe iwe mzigo kwangu na iwe mzigo kwa watu wengine. Mungu, chochote utakachokileta kiwe baraka kwangu, kisinitoe kwako. Mapenzi ya Mungu kwanza. Nikasikia kanisa fulani walikuwa na gari moja kubwa sana, Land Cruiser. Alafu mchungaji wao alipokuwa ameondoka, akaletwa mchungaji mwingine kuwasaidia. Yule mchungaji mwingine alipokuja, alipoanza kuendesha ule gari, haya, akutulia nyumbani. Mara yuko mke akipiga simu saa 1 yuko Kurasini, saa 2 yuko Tegeta, saa 5 mpaka ikabidi mke aje amwambie, jamani, chukue, jamani, hii gari mmempa mume wangu, naona itaka kuniharibia ndoa, chukueni gari yenu, na mhitaji mume wangu. Ni maombi yangu Mungu, baraka yote atakayonibariki isiwe mzigo kwangu wala isiwe mzigo kwa familia yangu. Na ni maombi yangu kwako unapomwomba Mungu, kipaumbele kiwe ni mapenzi yako. Haleluya. Baraka atakayokubariki isikutoe kwake. Baraka itakayokubariki ikupe kumpenda Mungu. Anasema basi nikaomba kabla ya kumwambia mfalme mahitaji yake. Na alipoomba, alipomwambia, alimpa zaidi ya kile anachotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo ndio tunasema maombi ya kikuhani ambayo hata Yesu mwenyewe aliomba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako afanyeje? Yatimizwe. Yesu anauona msalaba mbele yake, anajua atapigwa mkuki, atapigwa mijeledi. Mwili kwa jinsi ya kawaida una experience mateso, lakini anasema hii ndio njia sahihi, kwa maana lazima nipitie msalabani, watu wafanyeje? Waokolewe. Akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Mapenzi ya Baba yalikuwa ni lazima Yesu aende msalabani. Siku moja wakati nimepata mchumba, mtu akasimama akahubiri, alafu akanitolea mfano, akaniambia, Msamila, umepata mchumba, je, unakubali mapenzi ya Mungu yatimizwe? Kama sio mapenzi ya Mungu, omba kuanzia sasa kwamba kama si mapenzi ya Mungu basi haya mahusiano yafanyeje? Yasambaratike. Alafu ndani umeshapenda omutima gwange, utaweza kuomba maombi kama haya? Lakini siku zote mapenzi ya Mungu Sema amina wewe. Jambo la tatu tunaweza kujifunza, kila hitaji lina muda wa kukusukuma kuomba. Kila hitaji lina muda wa kufanyaje? Wa kukusukuma kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme ya kwamba ukiona unaombea jambo siku kadha wa kadha, na ndani ya kuomba kwako bado unajikuta una msukumo wa kuliombea hilo jambo, usiache kuomba. Yamkini Mungu anakuweka katika msukumo huu uendelee kuliombea hilo jambo. Kama ni kuku anayelalia vifaranga, inamaanisha bado kipindi cha maatamizi. Maatamizi, Kiingereza maatamizi ni nini? Sasa Simon, maatamizi.
Maatamizi. Hata Kiswahili chake sijakielewa.
Unapolalia
Aina ya kuatamia vifaranga vyake.
kuatamia mayai kabla ya hata tunapelekaga mayai kwenye maatamizi kwenye incubator, incubation.
Ndio.
Kwa hiyo pia kuna wakati ukijikuta unaomba lakini bado una msukumo wa kuendelea kuomba, amini uko kwenye kipindi cha maatamizi, endelea kuomba. Ukiacha hayo mayai yatakuwa mayaigiza, maana kipindi cha muujiza hujafika, unataka utoke kwenye maombi. Mungu atakuweka kwenye maatamizi, endelea kuatamia katika maombi, kwa maana kile unachokilalia katika maombi bado hakijaumbika. Jina la Bwana libarikiwe. Ndicho unachokiona hapa. Maandiko yanasema huyu mtu alianza kuomba katika sura ya kwanza, ulikuwa ni mwezi unaitwa wa nini? Kislev. Akaomba na kuomba mpaka inafikia mwezi wa Nisan. Baada anatamia maombi yake kwa ajili ya Yerusalemu, anaingia mwezi wa Nisan katika hali ya maombi hayo, huku akimsabu mfalme. Mfalme ndo anamuuliza, alo. Kuna wakati mwingine unaomba kwa ajili ya bosi wako, kwa ajili ya promotion, alafu umeomba tu eti, yaani umejitoa tu kwenye maombi kama masaa 12, asubuhi umeenda kuomba kwa bosi, bosi, hivi unanifikiriaje mimi? Kuna wakati atamia, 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 unakutana na bosi tu kwenye kona, anakuambia, alo, ninavyokuangalia kama nahisi kuna kitu napaswa kufanya juu yako. Hivyo mje kuonaga hiyo jamani. Mimi nime experience kitu kama hiyo kwenye maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kipindi nikiwa Bible school, sikuwa naona kwamba Mungu anaweza, unaweza ukaomba mpaka Mungu akaja akamgusa mtu akaja kukwambia Mungu amesema nami juu ya hili nifanye kwako. Mimi wakati nimeenda chuo cha Biblia, niliahidiwa na mtu mmoja mkubwa kwenye familia ya kwamba nifanyie jambo hili na hili afu nitakusomesha. Tunaona kuna wakati nakuwaga haya. Imefikia wakati nimeenda kuapply chuo cha Biblia kwa sababu na mwito na Mungu. Naenda na mfuko wangu wa kunipatia, naambia, sasa mimi sina hela sasa hivi, hela nilionayo ndio sinajua namsomesha mtu fulani. Nilikuja nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu, wewe ndio utahusika na maisha yangu. Yamkini unanifanyia hivi ili nikija kubarikiwa asiwepo mtu wa kusema pale alipofika kama sio mimi asingefika alipo. Niliingia kwenye maombi, kumwambia Mungu nisaidie. Nimesha apply na nimekubalika. Nilienda kuuza redio yangu kubwa sana. Kuna wengine hata mkiingia kwenye gari yangu mnakwazika, kwa maana mimi huwa napendaga redio zenye ule mkitu ya boom, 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 ndo napenda sana. Mimi sipendi redio kama Nokia. Redio nyuki mimi sipendagi, napenda redio ikipiga naisikia hasa. Niko na redio yangu kubwa, nikaenda nikauza ili nipate hela. Na mimi huwa ilikuwa inanibariki kwa sababu nilikuwa nikiingia kwenye maombi naweka muziki, napiga, inaabudu, naomba. Nilipouza kwenda kulipia ada, alafu nimeingia nimefulia ile redio ilikuwa inanifariji haipo. Nikawa naomba, namwambia Mungu, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Siku ya siku nikutana mtu akaniambia, aisee, nasikia ndani nasukumwa nikupatie kitu fulani.
Hebu twende nikakupatie. Nikaenda naye mpaka nyumbani. Sasa na karedio kangu. Nataka anaenda kuitoa ni redio aina hiyo hiyo niliyokuwa nayo niliouza. Akanipatia. Yupo ukiingia hata kwenye mtandao anaitwa Yohana Mfangano, ni mtumishi kubwa sana, yuko pale Bongo na kanisa kubwa la zaidi ya 400. Alienda kunipa redio ya aina hiyo hiyo. Mwambie jirani yako kuna maatamizi. Atamia, kuna vitu vingine viatamie kwenye maombi. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mume, we hatamia tu. Usiende ukagonga kabla yeye hajaja kugonga. Kamata kwenye maombi. Kuna siku mimi anakuja kwambia, hello. Ha. There is good news. Yeye mwenyewe. Na ndicho kilichotokea. Kaenda tu mbele ya mfalme, anaendelea kuhudumu, anamwambia una haja gani nakupatia. Nimesemaje hiyo pointi? Nimesema hivi, kila hitaji lina muda wa kusukuma kuomba. Usikatishe maombi wakati ndani unasikia kuna msukumo wa kufanyaje? Wa kuomba. Na kuna wakati umepanga kuomba siku 7, ukijikuta umeomba siku ya kwanza tu mzigo umeondoka, nenda kale. Muulizeni Mama Msamira, kuna wakati namwambia wiki hii najisikia kufunga siku 3. Alafu mama amejipanga kwenye bajeti yake, anajua huyu mtumishi wa Bwana siku hizi 3 hataonekana kwenye menu ya mezani. Alafu napiga masaa 24 na mtu asikwambia aisee lete chakula. Basi naambia sasa kama mzigo umekata kwa nini endelee? Na kuna wakati namwambia siku 3 muulize. Ya tatu naambia bado nasikia msukumo wa kufanyaje? Wa kuomba, na zinaenda siku na siku. Kuna wakati nafika mpaka 40 days kwa sababu ndani bado maatamizi, najisikia msukumo wa kufanyaje? Wa kuomba. Sasa kwenye hivi kalenda wanasema mwezi wa Kislev mpaka mwezi wa Nisan kuna tofauti ya miezi 5. Inamaanisha aliomba for 5 miezi siku 150. Muulize jirani yako. Muulize jirani yako, hitaji lako umeliombea kwa siku ngapi? Amesemaje? Wengine mshaacha kuombea na wachumba, mshaacha kuombea na mume. Endelea kuomba. Haijalishi mwezi wa Nisan haujafika, endelea kufanyaje? Kuomba. Jina la Bwana barikiwe. Endelea kufunga. Wengine nakifunga mimi nasemaga maombi ya asubuhi mpaka jioni, naitaga maombi ya Kiislamu. Sasa ifike kipindi kurudi kwenye maombi ya Kiislamu. Ifike hata masaa 24. Si ndio? Siku yetu tutangaze mwinjilisti tuje tuseme tunapiga 24 hours. Tutabaki mimi na mwinjilisti na Pastor Simon inawezekana. Ama tutabaki wote. Simaanishi kila hitaji uombe siku nyingi, lakini kama kuna hitaji unaliombea na bado unasikia msukumo wa kuomba, endelea kufanyaje? Kuomba. Uko kwenye kipindi cha nini? Cha maatamizi. Sema maatamizi.